Info Channel. Subscribe now.
Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, tunashukuru sana na asante sana kusema kweli. Tunachoomba uendelee kusubscribe kama hujafanya hivyo, na ni vizuri pia vile vile ukasambaza linki ukamwambia mwingine naye aweze kusubscribe ili tuwe pamoja, uwe nasi pamoja. Asante sana. Mimi naitwa Halidi Gangana. Na leo ni nafasi nyingine ya kupata historia nyingine ya mtu mwingine kabisa, na tulipata stori za mtoto Dina ambaye ana tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi, lakini yeye ana matatizo mengi zaidi kwa sababu vile vile imesababisha kupata vidonda kwenye huo uti wa mgongo, lakini vile vile na sehemu za kukalia. Na sasa hivi ana miaka 14. Kwa hiyo tunataka tupige naye story tukiwa hapa nyumbani kwao, na tukipata nafasi tuweze tukazungumza vile vile na baba kuweza kufahamu zaidi, kwa sababu anaishi yeye na baba yake tu. Huyu hapa ndo Dina mwenyewe. Dina, mambo vipi?
Poa.
Unaniambia unaitwa Dina nani?
Dina Nkinda.
Kinda.
Ndiyo.
Okay. Pole kwa changamoto, lakini vile vile hongera pia kwa mapambano.
Asante.
Watanzania wangependa kufahamu ni nini ambacho kinakusibu zaidi, japo nimeweza kuweka utangulizi kidogo, lakini ni vizuri tukapata historia kamili yako wewe. Una miaka mingapi, labda unasoma na tatizo lilikuwaje?
Mimi na kichwa kikubwa na mgongo wazi, pia nasoma darasa la 6. Pia nakumbuka nilivyokuwa mdogo, mamangu alifariki.
Muongeze sauti kidogo.
Nakumbuka mamangu alivyokuwa amefariki, akaniacha na miaka 3 na miezi 4. Ndiyo.
Kwa hiyo hivyo ndio ulivyozaliwa hivyo.
Ndiyo.
Una matatizo gani? Ukiacha mbali hilo kichwa kikubwa na mgongo wazi, nini ambacho kingine kimeleta madhara, kimesababisha nini?
Na vidonda kwenye matako, na pia nilikuwa naugua na nawashwa mwili mzima. Ndiyo.
Kwa hiyo maisha yako yote ndio umeishi hivyo na unaendelea kuishi hivyo.
Ndiyo.
Unasoma wapi?
Oysterbay.
Oysterbay.
Ndiyo.
Na nikasikia miguu haiwezi kufanya kazi tena chini huku, una maana mtu unasema hata akikufinya hata ukijikata usikii kuanzia kwa magoti kuja chini. Kweli?
Ndiyo.
Hali hiyo ilikuwaje?
Yaani ni tangia nilipokuwa mdogo nilivunjika mara 3.
Mguuni.
Ndiyo, miguu yote. Yaani nilipopanda tu kwenye kiti, yaani nikipanda kwenye kiti naikuta nimeanguka chini. Hasa mifupa ikawa imekatika. Na nikaenda kufanya operation. Ndiyo.
Maisha ya shule inakuwaje? Unasoma shule ya watu ambao wana mahitaji maalum, labda wenye ulemavu, ama unasoma shule tu ya kawaida?
Nasoma tu shule ya watu wenye uhitaji.
Ya watu wenye uhitaji?
Ndiyo.
Sio kama mmechanganyika na watu ambao sio wenye ulemavu.
Hapana.
Kwa hiyo wote shuleni ni walemavu?
Kuna watu wapo tu watatu, wawili na mimi. Kuna wengine tu wazima.
Ndio nilikuwa nataka kujua. Kwa hiyo kuna wengine wazima lakini mpo kama watatu ambao ni walemavu.
Ndiyo.
Sasa inakuwaje pale shuleni? Wenzako wametoka pale labda kwa kipindi cha mapumziko, wewe ukitaka kitu wanakuletea ama inakuwaje?
Ndio nawaagiza wakaniletea kama kitu chochote wananiletea.
Na nyumbani kwa unalala tu ama unaweza ukatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kwa kutumia wheelchair?
Hapana, nalala tu kama hapa ndani, saa zingine naweza nikatoka kama hapo nje, nakaa napiga story na watu wengine. Basi kama nikichoka narudi ndani kulala.
Shule unapelekwaje?
Shule napelekwa na baba na gari. Jioni ananisubiri na narudi nyumbani.
Unatembea sehemu nyingine ukiacha mbali kukaa nyumbani na shule, nyumbani na shule na nje na ndani.
Hapana.
Mmezaliwa wangapi nyinyi?
Mimi tu peke yangu.
Peke yako tu, ni hamna dada, hamna kaka, wala hamna mdogo wako?
Sina, ni mimi tu wa kwanza.
Mama tukasikia umetombewa amefariki. Kwa hiyo sasa umeishi vipi maisha yote hayo? Na baba tu ama kuna dada kazi unaishi naye?
Hapana. Yaani tangia mama alivyofariki, shangazi zangu alikuja kule Sumbawanga, ndo akaja akanichukua nikaja naye huku Dar. Ndo nikaishi na shangazi zangu. Baada ya siku hiyo ndo baba akaja akanichukua, nikakaa na baba.
Tangia nilivyokuwa mdogo bado.
Alafu ukaenda Sumbawanga.
Hapa yani
Au shangazi alikuchukua kutoka Mbeya, sio Sumbawanga. Maana ulisema Sumbawanga.
shangazi alikuwa amekuja kule Sumbawanga kuzuria msiba, ndo alivyokuja
Akaenda Mbeya.
nika nani, shangazi alivyokuja kuna msiba akanichukua, aliponichukua nikaenda Mbeya. Nilivyoenda Mbeya baba akaniambia twende kwanza Dar.
Hapo changanya kidogo bwana Dina bwana. Shangazi anakaa Sumbawanga.
Hapana Dar, huku huku Dar. Lakini ameenda nani Mkuranga.
Sasa Sumbawanga ulifikaje ama ulikuwa Mbeya tu?
Yani kuna mama zangu wakubwa ambao wamebaki. Ndo alikuja kunichukua tangia nilivyokuwa mdogo. Walivyokuja kunichukua nikaenda kwa Sumbawanga.
Aha. Kumbe wewe ulizaliwa Mbeya. Mama wadogo kaja kukuchukua akakupeleka Sumbawanga. Lakini baadaye mkatoka Sumbawanga mkaja Dar es Salaam, si ndio?
Ndio.
Shule ulianzia hapa hapa Dar es Salaam na unasoma shule hiyo hiyo moja tu ama ulihamishwa hamishwa?
Yaani kwanza nilikuwa nasoma St. Joseph. Nikaja wakanifukuza. Kabla hapo ni baba alikuwa hajalipa ada. Walivyonifukuza baba alikuwa sijui alikuwa hajui. Sasa nikafukuzwa nikakaa kama nyumbani wiki 3. Nilikuwa siendi shule.
Kwa sababu ya changamoto za kulipa ada.
Ndio.
Alafu baba akaja kukuhamisha.
Hapana, nilikuwa nakaa kwa baba mdogo. Sasa nilikuwa nakaa kwa baba mdogo, baba mdogo akaenda shuleni kwetu. Shuleni kwangu kule nilipokuwa nasoma. Akarudi nyumbani, akaniambia nimefaulu mtihani wa darasa la 4. Baada ya hapo ndo nikaendelea kukaa pale pale, baba akawa anahangaika kunitafutia shule. Ndio.
Na baadaye ukahamishwa ukapelekwa Oyster Bay.
Ndio.
Maendeleo yako ya shule yakoje? Unaelewa hivi kama wengine na unafanya vizuri kachambali kwa sababu umefaulu kwenda darasa la nne. Sasa hivi uko la sita. Niambie la tano na la sita unafaulu maendeleo shule?
Darasa la 5. Maana nifanyaga tu mtihani sasa nikawa na feli feli. Maana nani nilipokuwa nasoma kwanza nani St. Joseph, kila mtihani nikifanya na feli, kila mtihani nikifanya na feli. Hasa kwa bahati nzuri nilivyoenda nilikuwa naumwa, nikaenda hospitali. Baada ya hapo nilikuwa naumwa tumbo na harisha, ndio nikaruhusiwa, nikaenda nyumbani nikapumzika kama wiki 2 au wiki 3, ndio nikaenda shule. Sasa nikawa na matatizo na macho, nilikuwa sioni vizuri.
Kwa hiyo hata matokeo ya shule yalikuwa si mazuri kwa sababu ya changamoto ya kuumwa.
Ndio.
Lakini sasa hivi unafikiri uko darasa la sita utafaulu darasa la saba?
Sasa ni maana siku hiyo siku hiyo nilipotoka tu hospitali sijaenda shule mpaka Jumatatu.
Kwa hiyo hata mahudhurio yako ya shule si mazuri sana kwa sababu ya mara kwa mara kuumwa.
Ndio.
Unaenda hospitali mara kwa mara ama sasa imekuwa unatibiwa tu hapa hapa nyumbani?
Yaani matibabu yangu ni hospitali. Ndio.
Unapelekwa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukalazwa kule ukakosa kwenda shule.
Ndio.
Chini hakufanyi kazi kabisa, na saa nyingine unaweza ukapata labda haja usijijue.
Ndio. Maana mkojo unatoka tu wenyewe bila kujua na haja kubwa inatoka yenyewe bila kujua.
Kwa hiyo mara kwa mara inakubidi ujiangalie mara kwa mara.
Ndio.
Shule sasa huja kukutana na ugumu huo siku labda ukapata tatizo ile wenzako waka. Kwanza unaishi vipi yani na wenzako, ni marafiki ama wanakutenga hivi?
Ni marafiki. Ndio, naishi nao vizuri. Kama nikitaka kitu chochote naweza kuwaambia wakanisaidia. Hata kwenda kama chooni naambia wakaniitia yule dada wa kazi akaweza kunisukuma nani baskeli naenda chooni.
Na Picha yako naiona pale.
Ndio.
Okay, kwenye kichwa napo maana unasema tatizo la mgongo wazi na kichwa kikubwa. Na bila shaka hapo kitakuwa kwa sababu kimepungua, si kama kilivyokuwa hapo zamani, si ndio?
Ndio. Maana mwaka 2017 ilikuwa kichwa kinanisumbua sasa, kumbe ilikuwa ni shanti. Na baadaye baba akaja, nikamwambia baba kichwa kinaniuma, akasema itabidi kesho tuende hospitali. Tulipofika hospitali nikamwambia daktari kichwa kinaniuma. Kesho yake saa nikapelekwa nani kuna kipimo. Nilipopelekwa kuna kipimo, nikapimwa, wakaangalia kama nani shanti imeharibika.
Shanti ni kifaa ambacho kinawekwa kwenye kichwa huko kwa ajili ya kutoa maji ambayo yako kichwa, si ndio?
Nani mpira ndio.
Mpira. Okay.
Hasa alivyotoa akaniwekea ITV.
Ni kifaa kingine sasa hicho.
Ndio. Alivyoniwekea baadaye nikaja nikazinduka sasa. Kuja kuzinduka nikapelekwa nani odini. Nilipopelekwa odini baadaye nikawa nimetapika damu. Sasa nilipotapika damu baba akanisaidia akatoa ile shuka, alivyotoa akabadilisha lingine. Sasa na siku hiyo tena nikaja nikapata degedege. Ndio.
Kwa hiyo magonjwa mengine vile vile huwa yanakwenda mahoma za kawaida hizi, ukiacha mbali hiyo tatizo la mgongo wazi na kichwa kikubwa, lakini saa nyingine unaumwa.
Ndio. Kama ni tumbo au napandisha na nani homa inakuwa inapanda. Ndio.
Rafiki yako ni nani? Anaitwa nani rafiki yako kabisa? Nani?
Joycelyn
Anakaa wapi yeye?
anakaa nani Victoria.
Anakuja saa nyingine kutembelea nyumbani.
Pana.
Na mnakutana shule.
Ndio.
Unapenda ukiwa mkubwa ama ukimaliza masomo yako ufanye kazi gani?
Daktari.
Kwa nini unataka kuwa daktari?
Kwa sababu napenda nani somo la science. Ndio.
Sasa inabidi ujitahidi, najua una changamoto hizo, lakini inabidi ujitahidi kusoma sayansi, si mchezo najua.
Ndio.
Lakini yote yanawezekana.
Ndio.
Na waambiaje wa Tanzania ambao wanakutazama labda kutokana na changamoto yako hiyo ilivyo?
Naomba na wao wanapenda kama wanavyoniona, na wao wajitahidi kusoma, pia wapende masomo mazuri wanaofundishwa na walimu wao.
Watu wazima, watu ambao pengine wangependa kukusaidia hivi.
Naomba wanisaidie kama hivi anavyonisaidia baba. Ndio.
Unapenda sana babako, unakaa naye siku zote.
Ndio.
Hakukuwa na dada wa kazi.
Hapana. Nampenda tu baba.
Kwa hiyo umeishi na baba miaka yote, baba haendi kazini yeye?
Ndio. Kama akitaka kwenda sehemu yoyote ananiacha hapa. Jioni anarudi basi. Ndio.
Haya, asante sana, pole sana.
Asante.
Hayo ni maelezo ya Dina ambaye ni mtoto, lakini tutapata maelezo mengi na kwa kina zaidi kutoka kwa baba. Kwa tunapima pia uelewa wake Dina kwa jinsi ambavyo anavyoishi na anavyoelewa, lakini tunaamini baba atatupa maelezo haya kwa undani zaidi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.